Hii ni Mtoro TV.
Wa jannatu firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram, asayiduna wassayidat, uhyikum bitahiyya almubaraka min indillahi jalla jalaluhu, wa hiya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi tuko hapa tukiwa masururin, tuna furaha kwa sababu ya kuingia siku ya Eid, siku tukufu kabisa. Jana tulisali Eid na leo ni Eid pili, na mtashangaa leo tumefanya surprise ya mavazi kama haya, manake si yetu. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wapo juu ya utaratibu wao. Nimefanya maksudi tu kama surprise tu, lakini hata siku moja, hata kwa bahati mbaya, haya mavazi si haramu, lakini hayajawa mavazi ya Sheikh Othman. Sheikh Othman anajua sunna moja ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina thamani kuliko mbingu na ardhi, na sunna za Mtume ni nyingi. Mbele yangu na Sheikh Abubakar na imamu hapa na Sheikh Nasoro, niliwafanyia surprise kila mmoja. Sheikh Abubakar asubuhi alinikuta na nguo zingine si hizi, natengeneza gari, akanambia wallahi sijakujua. Nikamwambia na mimi nifanye maksudi ili usinijue. Zamani kule markazi mtu akivaa kama hivi ukikutana naye unamwambia kihekima, mbona unachanganya malaika wewe? Ambia kwa nini? Wamekuzoea na kanzu. Ili ndo vazi. Yote ni sawa, lakini hili kwa hakika ndo vazi, kwa sababu sisi si Waarabu. Ukivaa mavazi haya unapata na ujira ndani yake. Tumetoka kidogo.